Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa, kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo.
It's about to go down.
Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda?
Hii Kenya yetu imekuwa Kenya ya mchongoano. Oh, wewe umekonda hadi masikio imekaa juu kama ya sijui ya nini. Kidogo kidogo wewe umenona, uende gym. Ni gym gani hiyo mtu anaenda nakaa hivyo to avoid? Hiyo gym. Mimi naendanga gym, lakini kama nafaa niende nikae hivyo, guys, I'm sorry. I'm quitting. Kama gym ni hiyo, mimi na quit. We, kwani mnaenda kupigwa? Wewe na nyinyi mwenye mmeona mjue pia nyinyi venye mtaishi. Lakini huyu akwenda gym anakaa kuteseka. Huyu ni nini wewe unaenda gym gani wewe mwenda gym?
Kuna mtu amesema ati tuache kuingililia president sana hii mambo ya kubody shamiana. Ati hii ni Kenya. Ukitukanwa lazima ukuwe na comeback. But what you guys don't understand, he's the president. Gosh, he's the president. As a president, you can't stand on top of a car and tell us ati huyu anapatia watoto mimba, alafu sijui nini nini, anafaa kukua jela. You are the president. I mean, jail him. Take him to court or something. You stand on a car and joke about a pedophile. As the president, it doesn't sit right with me. I'm trying to comprehend it, guys, and I'm telling you. It has to reach a point where you say, enough. A president, you come and joke to Kenyans about a pedophile. As if it's not, as if we didn't bury a girl in Nyeri the other day because the uncle molested the girl and killed the girl. You joke about pedo. Oh my God. Ruto must go. God damn it. Na mnifollow huko kwingine na mchukue kura.
Majamaa, mimi ni Bulanda, sijui kama msikia comeback ya Matiang'i kukuwa number 1. Bulanda, kumbe pia Matiang'i anaweza karurua. Bulanda, ndio hii video, hebu sikieni.
Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako.
So hello guys, kijana ya nani? Kijana anatembea. Ni uchungu sana, ni uchungu sana sisi kama watu wa Western tumekasirika sana. Rais amekuwa akienda kwingine akipeana maendeleo, lakini rais, kitu yenye imenishangaza, rais amekuja Western matusi.
Na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
Yeye amekuja Western kujibishana na Gachagua. Amekuja Western kutusi wakina Eugene Wamalwa. Yeye hajakuja Western kufanya kitu ya maana. Kila rally anasimama pepe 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 pepe. Sijui kichwa imeenda. Mambo haiko sawa bwana, mweke rais kwa maombi, kwa sababu ni kama Gachagua amemfikisha kwa akili. Kila kitu akisimama Western mzima aka anazunguka tu Gachagua, wewe ulipatia msichana sijui mimba ukaua.
Ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto.
Alafu unatuambia mambo ya mauaji.
Ni kubaya guys. Yeye tulidhani amekuja Western kutuletea mambo mzuri. Lakini sasa kila rally yenye anasimama ni kutusiana na wakina Gachagua. Jameni rais, umekuja Western, tuambie kenye umefanya Western, tutuambie ni nini unafanya before miaka yako 5 ishe. Lakini bana, hapana zunguka unatusitusi wakina Gachagua hao, au kama unataka kutusiana nao tafuta platform tusiana nao kule, lakini usiwatusi kwa rally yenye umekuja Western juu umeita Western Development Tour, sio Western Matusi Tour. Kumbe
Unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya.
Tangu Ruto aanze politics, mi nikimjua hajawahi kasirika hivi. Ni kama ile statement ya Gachagua ati amekonda mpaka masikio imesimama hivi, imemkasirisha sana. Ameongea na hasira na machungu sana. Ni kama hiyo statement haijamfurahisha Ruto kabisa.
Nakwambia ni Bulanda weza akajua leo Kasongo amevuta tu bangi yake kamwambia ende Busia aanze kutukana wenzake venye alifukuza Rigathi Gachagua kwa kazi, venye ni mwizi, venye anaibia watu wake, venye kina Matiang'i waliua watu, sijui nini. Hebu angalia venye huyu jamaa anaongea, huyu jamaa anaongeanga vitu gani? Hebu sikiza hapa.
Mkipima wale watu, eh? Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi, kwa sababu aliibia, hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Watu kama hawa watashindana na sisi? Wale wengine walijaza watu River Yala, saa hii wanatuletea kisirani. Hawa watu si tutawamalizia asubuhi? Wakiendelea vile wanaendelea, tutawamalizia na breakfast, hata hawawezi kupika lunch. Ninyi mnanielewa jameni? Busia mnasemaje?
I wonder.
Sasa huyu
Wanasema nimekonda, oh, masikio imeenda juu. Kwa hizo bilioni unaiba bro, hakuna allocation ya supplements. B complex inafanya fiti na ni cheap. Awada, very, very cheap. Ufyeke hizo zote na ukonde bro, z have something to show for your stealing. Siwezi ngojea nipone. Wacha tu nianze kuongea sahi. Yeah.
Ai, lakini Kasongo, kukurage bait ni rahisi. Ulifinya tu kidogo hivi na Riggy G ukaona utokele guns blazing, unaanza kutusi watu left, right and center. Oh my God, it is so hilarious watching you trip over this. Na si mumeona mwizi wa Nairobi Hospital amejitokelezea leo kupatiana ma explanation as if hatujui venye yeye ni Arap Mashamba. Tunakujua sana, tunakutambua. But unajua kenye imenishangaza? Nimeona sijui CEO wa M-Pesa Foundation akiongea hapo akisema we've done a lot of schools in partnership with you. Hadi Kasongo anamwambia that have impact. Yes, that have impact. Karibu hata achukue avae hiyo skin yake ya uso ajifanye Michael Joseph aanze kuongea kama yeye, alafu amrudishe microphone. I was like, yo, there is nothing you're bringing to Kenyans that will make them not stop singing one term. Na tuko kadi hii nayo vote ya 2027, imagine tunakupiga nayo we. Tunachukua kura, tunapiga kura na tunalinda kura. You are a one term president, non-negotiable. Niko kadi. Je, wewe?
Today, His Excellency President William Samoei Ruto was so much emotional that he could not hold his tempers on a trip to the Western region, that he decided to take on his very own enemies in politics, the so-called United Opposition. And with further ado, I want you to roll this tape.
You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha. Unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli?
Eh? It's like Rigathi Gachagua touched the president at the wrong place. You know, if it's in the house, when a woman tries to touch the anus of a man, a man will become so much wild. So it's like Rigathi touched somewhere, and the president feels like, ah, Tawe, it's time for me to reply. Your Excellency, this is an own goal. And you have to as well understand that you are a symbol of national unity. There is a way that these people are trying to look for something from you, and you know it. Hii sasa umejianika. You know, you have made people know that there is a certain lady in this country that you know, and you are the president, was impregnated and later on killed. But whoever did it, you know, but there is nothing you have done. You have made us now understand that people who are killed in this country, and you know who killed them, but he has not been apprehended. Your Excellency, you know, silence, especially from a man, explains a lot, is the good weapon that you can ever use. And I love the fact that you have been silent, even if they have been talking shit about you. But today, you have messed up. And this is going to be your downfall. You know, sometimes, let's call a spade a spade. You know, you don't go somewhere and you're like, oh, watu wengine waende gym, wengine sijui ni wezi, wengine hamuna bibi. No, some things that are not worth talking about. People are looking up to you. We have got people who still have got the eager. They want to vote for you and they want to get something from you. But you are behaving like a female version of Rigathi Gachagua. So you are messing up. You are making people feel like you have got a problem. Calm down. Is there the other day you are telling people you are not a madman? Now why are you behaving like one? You are giving a room for your enemies now to have a discussion. And let me tell you, they are going now to come up with several things to use against you. Mzee, utakonda. You will. Yeah. And all this frustration inapelekeanga. Yeah. Oh yeah. That is so wrong. There's some things are not worth to do, and there's some battles that are not worth to fight. We just leave it to God. But for this, umejiingiza kidole. Sasa toa unuse. Because this one,